Mombasa Knights ni kikundi ambacho ni baadhi ya vikundi vya kuendesha pikipiki kubwa katika eneo la Pwani, ambacho lengo lake ni kuzitembelea sehemu mbalimbali nchini Kenya na hata maeneo ya Afrika Mashariki. Baadhi ya maeneo ambayo tayari wamekwisha tembelea ni mji wa Moyale mpakani mwa Kenya na Ethiopia, juzi juzi eneo la Lushoto nchini Tanzania, na baadhi ya wanakundi kupiga mwendo hadi Rwanda na Burundi kupitia mataifa ya Tanzania na Uganda. Hii ni safari nyingine tokea Pwani ambayo inawaunganisha wanakundi hili kwenye tembezi zao tokea Mombasa Kiswani hadi ziwa la Turkana, Lodwar, na hatimaye kupiga mwendo kupitia michanga ya jangwa takriban kilomita 130 kwenda na kurudi kwenye chemichemi za Eliye Springs. Mmoja wa viongozi katika kundi la Mombasa Knights, Abdul Razak Mwangi, alizungumza na Gumzo Mtaani.
Naam, safari ilikuwa nzuri. Kutoka Mombasa siku ya kwanza tukalala Embu kilomita 570 hivi. Siku ya kwanza ilikuwa safari ndefu kidogo, maana yake ndio kipande kirefu kwenye msafara. Na siku ya pili tukalala Eldoret, siku ya tatu tukaenda mpaka Lodwar.
Ukilinganisha ule uendeshaji wa superbike katika hali mchanga na barabara hizi zingine, hali huwa namna gani?
Yataka matayarishi. Jambo la kwanza nitasema yataka matayarishi, na jambo la pili nitasema yataka matayarishi, na jambo la tatu nitasema pia yataka matayarishi. Ujitayarishe, maanake mchanga ni mwingi, si hakuna barabara. Naam.
Sasa jinsi ambavyo uliniambia kwamba mliweza kutembelea yale pahala ambapo kina Jomo Kenyatta, kina Bildad Kaggia, kina Kungu wa Karumba waliweza kufungwa.
Ndung'u Karumba ya.
Vile vyumba unavionaje? Kuna ada ambayo inalipwa kwa sababu ya makavazi hayo ama unaingia free?
Kuna ada inalipwa 150, unalipa through eCitizen ndio unaingia na nini na kuna pale ukitaka mkalimani mtu wa kukuelekeza na nini yuko, ukiwa mwenyewe unaweza ujiona utaweza kufahamu kulingana na ile maandishi na ile
Aha.
ndivyo ilivyo.
Sekta ya bodaboda inazidi kupiga hatua kubwa katika kupatikanisha ajira kwa vijana nchini. Saidi Thabit, mwendeshaji wa pikipiki kwa miongo mingi, azungumzia safari ya ziwa Turkana na pia ushauri kwa wana bodaboda.
Nashukuru mpaka sasa kwamba safari tunaenda ni mzuri, na hii ni kama hobi ya kutembea Kenya. Tunajaribu kupanga kwa mwaka mara tatu mara nne tutembee Kenya, tujue Kenya yetu na kuhamasisha wale watu wanaotumia hizi vitu vya mashine kwamba hizi vitu ukiwa unatembea za maguu mawili inataka a lot of safety. Hata kama ni mtu wa bajaji unapishana na rider mwenzako, lakini hata helmet hana. Sasa sisi tunawaelimisha, wakituona tunapita mahali tunavaa full gear, unavaa helmet, ni matembezi, lakini pia tuko na safety na mambo ya safety kwa barabara, na tunaelimisha sana vijana wetu wawe wakipanda hizi mashini waweke safety, ni muhimu zaidi.
Mambo ya safety. Na, naam. Nini ambacho kimekupendeza sana katika hiyo safari?
Ni vitu vingi sana kwa sababu kuna area ambazo sijatembea Kenya, nimetembea, nimeona environment ambazo kwetu huzioni. Nimetembea mahali ambapo sijafika kabisa, na last time pia ile trip ya nyuma tulienda mahali mpaka kunaitwa Iten, hatujatembea, hatujakujua. Kwa hivyo tuna learn a lot of things.
Alafu una wito gani hawa mabodaboda? Unajua namna ambavyo wanaendesha zile bike zao ni kama hawaangalii, hawatilizi kanuni za barabarani. Alafu utapata kwamba mtu amebeba mtu na hana helmet. Una wito gani kwa wale riders kama hao?
Ilikuwa naomba kwamba kama inawezekana, naomba kama kuna skuli wanaweza funguliwa wakawa wanaelimishwa watu wa bodaboda wafate sheria zaidi na safety.
Abubakar Ali ni mwanaspoti gwiji katika mashindano ya uandalizi wa safari za pikipiki za masafa marefu na hasa kwenye sekta ya off-road, yaani tembezi kwa barabara zisizo na lami. Alifanya kuzungumza na Gumzo Mtaani.
Mimi naitwa Abubakar Ali na ni mwanariadha kutoka mdogo nikiwa miaka 5 hadi sasa naendesha pikipiki aina kadhaa, lakini ile ambayo nimeshikilia sana ni adventure, class ya adventure. Shauri ya inaweza kusafiri masafa marefu, unaweza kwenda nao off road, na hata hivi tulipofika Lodwar Nilifika hadi Lake Turkana mimi na mwenzangu, wakiwa wale wengine wameunganisha na sisi na gari Land Cruiser.
Wengi wenu sasa labda mshazoea kuendesha bikes katika kwenye lami, na ikafika pale wakati ambapo mmekwenda Lodwar ikasemekana kwamba mtakwenda kilomita 65 na 65 kurudi. Kuendesha bike katika mchanga hali yake namna gani?
Hali yake ni ngumu kusema kweli, lakini inahitaji vitu kadhaa. Kwanza inahitaji ukuwe na bike imara. La pili, umechagua tairi muhimu za hiyo hali mahali unaenda. Sasa mimi nilichagua tairi zinaitwa 50-50, 50 lami, 50 off-road. Wakati mwenzangu alikuwa na tairi za 70 lami, 30 off-road, akapata shida, kuna mahali ikabidi asukumwe ndio apate kujitoa. Sasa kuchagua tairi ni kitu muhimu sana, ndio ujue ile mahali unaenda vile utakavyopita. Naam, lakini sasa kwetu sisi pikipiki ni ngumu ukuwe na tairi za off-road ubebe ufike kule ubadilishe. Sasa ile kitu ambayo inasaidia ni hiyo nimekwambia 50-50, unaweka mguu ambao utakusaidia kwa lami na pia utakusaidia kwenye off-road.
Mombasa Knights kwenye maandalizi yao pia husisitize pia masuala ya kuyatembelea mashirika yanayojitolea kuwasaidia watoto mayatima. Hayo ni katika misingi ya Ubuntu kwa kauli mbiu upo kwa sababu tupo. Bali pia na kutilia mkazo maelezo ya kuwasaidia wasiojiweza, Mombasa Knights pia hutilia msingi taswira ya kufahamiana na wakaaji ya walimokwenda kama mbinu miundo ya kuzielewa itikadi na desturi zao. Dickson Kinywa kwa jina la utani Ring Ring yuafafanua.
Kuambia ukweli, hakuna kwanza jambo zuri kama kufanya safari na watu ambao mnaelewana, watu ambao unajua wana ride namna gani. Experience ambayo nimepata mimi, nimezidi kupata experience na wenzangu na nafurahi mpaka wamefanya nikagundua kwamba ukipeleka motorbike unakuwa sober kuliko pilot. Kwa hivyo wale ambao wanatuambia kwamba be as sober as a pilot walitudanganya. Wanatakana tuambie be as sober as a biker.
Na wewe ni jamaa moja msheshi sana katika mambo ya masuala ya kushirikiana na watu. Kule niliona kwamba unakongamana na wale wa Turkana kwa usawa kabisa. Wale katika itikadi zao namna gani?
Kwanza kuna jambo moja niligundua na wale wa Turkana, kama ni ukweli wataka usemwe. Wana siri nyingi. Hata kuwauliza maswali, kwa mfano umuulize mtu mwambie, huku nasikia bana watu hupigana, nasikia bana watu huibiana ng'ombe, wanakuambia hawajui. Nilishangaa sana maanake mimi kwa news naona mambo yanaendelea, lakini wao ukiwauliza hawakujibu kabisa, wanakudanganya, wanakuambia kwamba hawajui.
Sura ya vijana nayo katika kundi hili hali yake namna gani? Huyu ni Isaac kwa jina la utani Sniper au Zadi.
Kwa majina ni Isaac aka Sniper na I'm the youngest kwa hii group ya hao waendeshaji pikipiki, na nimefurahi kuendesha nao. Nime learn a lot of things riding na wao kwa sababu hao wako na experience. Most of them wame ride for more than 20 30 years and me I've been here tuseme ni mwaka wa 6 7 8 hapo.
Aha, katika mambo ya kuendesha bike ndio.
Yeah. So I have a long way to go. Challenge ilikuwa ni twisties kwa zile barabara zenye makona makona mengi. Waliniasirisha kidogo, lakini nilifurahi kukaa nyuma yao.
Na hii ndio nafasi yako ya kwanza kwenda mpaka Lodwar, Lake Turkana.
Yeah.
Ungetoa wito kwa vijana kama wewe waweze kutembelea nchi ya Kenya kusudi waweze kujua Kenya iko namna gani?
Watu vijana naweza sema vijana watembee kwa sababu kutembea ni kuzuri, unapata kuona mambo mengi, unapata ku learn new things, different cultural things from different people there. Nimelearn a lot of things, nimeona mambo mengi sana na nimependezwa sana na nchi yangu ya Kenya.
Misingi ya Ubuntu katika Mombasa Knights inaashiria vitengo mbalimbali, mfano kujishirikisha kwenye miondoko ya uthamini wa kushiriki kwa Colobus Rides, kuanzia bichi za kifahari za Diani na mandhari ya kaunti ya Kwale, maadamu kuwalinda nyani hao wa tumbili dhidi ya maangamizo kutokana na sababu sio haba zinazoathiri mazingira.
Hatua hiyo pia ni katika kuimarisha sekta ya utalii kwenye kanda hii ya Bahari ya Hindi. Abdul Razak Mwangi aeleza umuhimu wa kutangaza maeneo ya kitalii hapa nchini. Sasa ukiangalia sana katika malengo yenu huwa ni #TembeaKenya, na wakati mwingine mnasema #TembeaEastAfrica. Madhumuni yake hasa ni nini?
La madhumuni kama ulivyosema ni kuuza Kenya, nchi yetu, na sehemu mbalimbali. Kenya ni nchi nzuri, kuna sehemu nzuri nchi hii zina mazingara mazuri, watu wake na nini ambao watu hawajafika. Sasa sisi tukaona ni lazima tutalii kwenye nchi yetu mwanzo.
Hebu unaweza kutueleza baadhi ya sehemu ambazo mliweza kutembelea ambazo unaweza tembelewa na watalii katika hiyo safari yenu?
Katika safari yetu tulipita Nyahururu, kuna Thompson Falls, tumeenda museum, Kapenguria Museum, ambapo viongozi waanzilishi wa taifa ya Kenya walifungwa, walizuiwa pale na wakoloni. Tumeenda Alice Springs, ni sehemu tunaweza kusema ni sehemu ambayo bado haijagunduliwa na bado ni mbichi.
Gumzo Mtaani, Diani Beach, kaunti ya Kwale. Jina langu ni Daudi Kanja.